Matokeo ya kidato cha nne, nilikuja hapa nikamwambia nahitaji walimu na wazazi wakae wapange mpango mkakati namna ya kusaidia watoto wafaulu, kwa sababu wale ambao hawajaja shuleni maana yake wanafanya shughuli zao. Hawa ambao wapo shuleni hawana kazi nyingine ya ziada tofauti na kusoma. Sasa kama wewe unakaa shuleni hapa miaka 4 alafu unapata zero, unakuwa huna tofauti na yule mwanafunzi ambaye hakuja shule. Yaani yule ambaye ameishia mtaani huko, ameanza mambo ya kijamii, unakuwa mnafanana. Tulitaka wanafunzi wakaa hapa miaka 4, wakienda mtaani watofautiana na wale ambao hawakupata fursa ya kuja sekondari. Na hapa tuzungumzie ukuaji wa umri, tunazungumza kichwani umetoka na nini. Kama ni mkononi uwe na cheti, angalau unaweza ukaenda VETA, ukaenda high school, ukaenda vyuo vikuu na vyuo vingine vya kati. Lakini unahitaji mtu akae hapa miaka 4 alafu anapata zero. Hiyo inakatisha tamaa sana wazazi na wanafunzi wenyewe. Sasa ili wanafunzi wafanye vizuri ni mshikamano kati ya walimu, wanafunzi na wazazi na walezi. Hata hiyo habari ya utoro, kama mkikubaliana kwenye kata kwamba watafute wanafunzi ambao hawapo shuleni tujue wako wapi, mtakuta kuna vituko vingi sana huko mtaani. Unakuta mwanafunzi ameamua kuacha shule kwa sababu ya ujinga wake tu, kwa sababu haelewi kwamba hii anaandaa kesho yake. Anafikiri kaa hapa anasoma, anamsomea mjomba wake au baba yake au mama, kumbe ni maisha yake anaandaa. Sasa hilo bado inaendelea. Matokeo ya mwaka jana kidato cha 4, Kibaso Sekondari ilikuwa miongoni mwa shule ambazo zilifanya vibaya. Yaani katika zile shule 10 mbovu, Kibaso ilikuwa miongoni mwao. Matokeo ya form 4 mwaka jana. Sasa nilikuja hapa tukazungumza, lakini vile vile nimeangalia mwaka huu matokeo ya upimaji ya form 2 katika shule 10 mbovu, Kibaso ni miongoni mwao pia. Zile kule shule ambazo hazikufanya vizuri kwenye matokeo ya kidato cha pili cha upimaji. Kama una failure nyingi kwa form 2, automatic utakuwa na failure ya form 4. Sababu wanafunzi ni wale wale. Vinginevyo walimu watupe mipango ya ziada ya kuwafanya wale wanafunzi ambao walifanya vibaya ili wafanye vizuri. Na shule 10 mzuri ambao walifanya vizuri kwa matokeo ya form 2 mwaka jana ambao imetoka mwaka huu ni shule ya sekondari ya Sirari, shule ya sekondari ya Bichune, shule ya sekondari ya Kicheri, tena ile Kicheri ni shule mpya kabisa. Shule ya sekondari Goronga, sekondari Matongo, sekondari ya Nkerege, sekondari ya Kitawasi, sekondari ya Nyaibara, sekondari ya Nyansisine, Kibasuka na JK. Shule mbovu za mwisho ni Nyabirongo, Nyabirongo kwa maana ya kata ya Susuni, Kemakolere, sekondari ya Manga, sekondari ya Kurotambe, sekondari ya Mwema, sekondari ya Magoto, sekondari ya Nyamwigura, sekondari ya Kurumwa, Kewamamba na Kibaso sekondari hapa tulipo. Hizo shule zimefanya vibaya kwenye matokeo ya kidato cha pili ya upimaji ya taifa. Na ya kwanza kabisa kwa ubovu ni Nyabirongo sekondari ipo kata ya Susuni kule Bunchali kule. Nilienda kuwatembelea wale wanafunzi ambao sasa wapo form 3. Lakini hata nilipowapa maswali ambayo waliyafanya mwaka jana, yaani mtihani wao ule, karibu darasa zima walishindwa wote kufanya swali ambalo mwaka jana fanya nini? Walifanya. Maana hata walimu hawajawafanyia correction. Ndio tafsiri yake. Nilitarajia walimu wajanja baada ya kwa sababu mitihani zile pepa wanazo, hata kama hawaonyeshi wanafunzi mitihani, Lakini kuwapima na kuwafanyia masahihisho ili kwa comfort kwamba maswali mlioulizwa ni ya kawaida. Maswali yale kwa mfano kwenye hesabu ni maswali ya form 1 na form 2 ya kawaida kabisa. Kuna watu wamepata hapa 0. Leo nimeenda pale Itilo Sekondari nikachukua swali la form 2 la mwaka jana, niko hapo waliopo form 3 mwaka huu. Nimechukua swali la form 2 la mwaka jana, nimewapa form 4. Darasa ambalo na watu karibu ya 60 70 hivi. Nadhani amepata wanafunzi watatu tu ile swali la form 2. Maana yake kuna shida kubwa. Kuna shida kubwa. Ndio maana nasema kama shule yenu ilikuwa ya katika 10 mbovu mwaka jana form 4, na matokeo ya form 2 ya mwaka huu sio mazuri, tunasubiri tuone matokeo ya form 4 ya mwaka jana ambayo yanatoka mwezi wa pili yatakuwaje hapa Kibasa Sekondari. Na haya matokeo tukiyafuatilia kwenye shule zote, hatuwezi kuacha shule ziendeshwe hivi hivi. Lazima kuwe na mabadiliko. Kwa sababu kwa mfano hapa Kibasa Sekondari waliopata division 1 ni wanafunzi watatu. Waliopata division 3 ni mmoja. Division 2, sorry. Division 1 wapo watatu. Division 2 ni mmoja. Division 3 ni watu 9. Division 4 ni watu 41. 0 ni wanafunzi 7. Sasa kwangu mimi nachukua division 1 na jumlisha division 2, division 3, hao ndio nahesabu at least wamefaulu. Maana yake unachukua 9 ongeza 1 unapata 10. Out of these students ni wanafunzi 13. Mimi ningeweza kudili nao. Hao ambao wamepata 41 division 4, ina maana wakicheza wanaenda kwenye 0. Wakijipanga angalau utaenda division 3. Je, mpango gani uliopo, mkakati ambao umepangwa kuwafanya wanafunzi wafanye vizuri? Kama kwa mfano wazazi wanakataa kutoa chakula shuleni, kinachofanyika ni kubadilisha ratiba, na wazazi wanapaswa kuelewa. Maeneo mengine niwahi kusikia taarifa kule Njombe, sijajua sasa hivi, kwamba mkoa mzima wanafunzi wote wanakula shuleni. Mkoa mzima wa Njombe wakati fulani nisikia taarifa zile. Sasa kama mkoa mzima umefanikiwa watoto kula shuleni, na hao watoto sio wa Waitara, hao wazazi ambao wanakataa kutoa chakula hapa wanawanyima chakula watoto wao, wanashinda njaa, halafu wanapata zero. Mtoto akipata zero, mwalimu mzazi anamnunulia mwalimu. Na wazazi wengi wanafanya mistake. Yaani wanakuja kufuatilia matokeo, unakumbuka shuka kumekucha. Mtoto ameshapata zero, ndio mzazi anasema kwa nini mtoto amefeli. Wakati fulani hata wazazi wakiitwa kuja shuleni hawaji. Hawashiriki mipango ya shule, hawatoi ushirikiano, na mtoto amekuwa mkorofi kabadilika, mzazi akiambiwa anaweza kumchukia mwalimu. Sasa matokeo yake ni hayo. Lakini kwa maana ya chakula shuleni ni kubadilisha ratiba tu. Kwamba nyie wote mngekuwa nyumbani kwenu, mngekunywa chai asubuhi au uji, mngekula mchana na mngekula jioni. Uongo kweli? Sasa kwa kuwa nyumbani haushindi, haupo asubuhi na mchana, tunataka hiyo share yako hiyo. Hako kakipande kako ndo kakufuata hapa shuleni. Ukifika saa 4 ukapata chochote au saa 6 itakufanya uwe na uelewa. Kitaalamu, kisayansi kabisa. Mtu ambaye ana njaa anakuwa kichaa. Huwezi kuelewa. Mwalimu anafundisha, wewe unafikiria tumbo limekaa nini? Lipo tupo. Kwa nadhani diwani kuna kazi ya ziada ya kufanya. Wazazi waitwe waambiwe kwamba hili jambo ni la lazima na ni muhimu sana kwa kweli. Na hatujasema kwamba alete magunia na magunia, hata kama ni kunywa uji, hata kama ni kupata makande. Bahati nzuri sisi hapa tunalima mazao. Kuna watu wana mihogo, watu wana viazi vitamu, watu wanalima mahindi.